Ladies and gentlemen, hapa ni kwa KG Chipande na hapa tunachanuana na hapa hivyo hivyo tunaambiana yale yaliyokuwa mazuri na vile vile tunakatazana yale yaliyokuwa mabovu ama yale ambayo yanapotosha jamii, especially kwa vijana wetu ambao wanakulia kwa sasa na kujitafuta kwenye maisha, endapo yuko ndani ya nchi ya Kenya ama yuko nchi nyingine jirani ama nchi ya ughaibuni ama nchi ya Uarabuni. Ni watu ambao tumeamua kuja kwa pamoja kama vijana, nitasema hivyo, ili tushauriane, tuelekezane pazuri na tukatazane yote ambayo ni maovu. So hakuna venye mimi kama KG nitaweza kuona jambo ambalo linaelekea kwenye mtandao na lininyamazie, ninyamaze just because niseme halinihusu. Nafikiri nitakuwa nafanya makosa. So there's this lady called Nandy ambaye anatoka sehemu za Mtwapa pale Coast. Kuna place fulani hivi ambayo inaitwa Mtwapa ambayo iko Kilifi County, ambayo ni mtaa fulani hivi ambao unajulikana kuwa na wazungu kibao sana, ambao ni wazungu ambao wengi wao ambao pale wananyakua wale wasichana wetu ama wananyakua wasichana wa Kenya ili waweze kuishi na hao, waanze maisha kwa hao. Wengine wanawataka wale wasichana wa Kenya ili waweze kustarehe na hao, na wengine wanawataka ili wawaoe ili wasafiri nao, na wengine wanawataka ili wawafanyie kazi just because maybe ni wazee ama wanataka wafanyie kazi ndani ya nyumba. Wengine wanawataka ili wawatembeshe ili wawaonyeshe mandhari ya coast, yani ya pwani kwa ujumla. Sasa huyu msichana wetu ambaye anaitwa Nandy, tatizo lake kubwa lililomfanya kwenda zake Coast, kulingana na matamshi yake yeye mwenyewe, ni kwa sababu ya kutafuta maokoto, na maokoto haya target yake yeye mwenyewe na kuongea kwake, sio mimi namwekelea, maskini ilikuwa ni kujiuza mwili wake. Yani yeye alienda zake Coast ili aweze kujiuza, kufanya kazi ya kustaheresha wanaume ili waweze kumlipa kwa ile service ambayo atakuwa akiwapea. Hivyo basi akaangukia mzungu, na baadaye yani alikuwa kabla yake aangukie mzungu huyu aachane, aangukie mzungu yule aachane, akuwa na Mwafrika yule, that's all sawaka. Na akaja akaangukia huyu mzungu ambaye alikuwa amemzidi kiumri kikweli, ambaye alikuwa ni umri wa baba yake mzazi, na kwa sababu walikuwa wanakaa kwa pamoja kwa muda, akampa ugonjwa, yani akampa maradhi of which yale ambayo yeye mwenyewe na akili yake na mdomo wake na kuweka kwenye video wazi, alisema kwamba ni ugonjwa wa tuberculosis ambao ni TB, kifua kikuu wenyewe wanavyosema Waswahili. Hivyo basi akapata washauri na kumwambia kwamba endapo utakaa ndani kwa hiyo nyumba ambayo mzungu amekodishia uishi na yeye kwa hiyo hoteli, mzungu hatataka kujua maradhi yako, mzungu atataka kulala na wewe kila wakati ili ajistareheshe. Na hivyo basi itakuwa ngumu kwako wewe uendelee kutumia matibabu ili upate uponyaji pale ya mahali ambapo uko. Lakini Nandy aliwaambia ya kwamba nyinyi mnayonishauri nitoke kwa hino nyumba, hamujui kile kitu ambacho nakipata kwenye hiyo nyumba. Napata mambo mazuri mengi sana kutokana na huyu mzungu, na huyu mzungu ndio ambaye anafanya mpaka mimi mama yangu na watoto wangu ambao wako kule Nairobi wanaishi salama salimini, kwa sababu mzungu pia ndo ananipa pesa ili mimi niwafanyie nini watoto wangu, niwalipie rental na niwalipie pesa ya kwenda zao shule, na bado vile vile pia nyumbani ushago najenga nyumba na pesa yote nimeitegemea kwa huyu mzungu. So acha ni sacrifice maisha yangu kwa huyu mzungu mpaka pale nitakapomaliza nyumba yangu, ndio nitoke hapa Coast ama nitoke hapa Mtwapa niweze kurudi zangu kule niendelee kuishi na watoto wangu salama salmini. Hayo ni maneno mengine ya uchungu, ni maneno mengine ambayo wewe kama akili yako ni timamu utakubaliana na mimi ya kwamba huyu msichana amepoteza mbao, kwa sababu kazi sio ya kujiuza peke yake ambayo inaweza kafanya mtu akalisha familia yake ama inaweza kafanya mtu akajiendeleza yeye mwenyewe. Hivyo basi mimi sikuwa nataka sana kuleta ino topic hapa, lakini nikasema hivyo hivyo basi itatusaidia sisi kuchanuana kiakili. Yes, so this is what I want to say. Wasichana wengi sana wamesafiri Uarabuni, ama a lot of ladies ambao wamesafiri Uarabuni, wengi wao utakubaliana mimi karibu asilimia 90.8 hapo ni wasichana ambao either wamesafiri baada ya kwamba ndoa imewashinda, wameachwa na mabwana zao. Wengine wamesafiri kwa sababu wamezalia nyumbani na hawana mtaji wa kushughulikia mzazi ama hawana mtaji wa kushughulikia watoto wao. Ama wengine kwenye hii asilimia 98 ambao unaongelea ni watu ambao wamezaa tayari Kwenye mazingira ambayo hata bwana amekataa yule mtoto, ndio maana wakaamua kusafiri kuja huku. Wengine ni wale ambao tayari wako kwenye ndoa, lakini maisha yamekuwa magumu, akaongea na bwana wake ili aweze kumpa ruhusa aje zake Uarabuni kujitafuta, kutafuta hela. Na ile asilimia 2 ambayo tumeiacha pale mbele, ile 0.2 I say, ni wale ambao ndo vijana ama ni wale ambao wametoka tayari zao, let's say campus, wamepata jobs ama wametafuta kazi wamekosa. Wengine ni ile wameinukia, labda shule haikuwezekana, wakosa karatasi nzuri ambazo zikawafanya wakapata kazi, ama wengine ni wale ambao wamesoma, kuna educated, lakini wamekosa kazi mtaani, ndio wamesafiri kuja hapa ili kujitafuta, kupata maokoto yao ya kihalali. So leo nikipata mtu amekanyagia kabisa kwamba mimi maisha yangu ni nipate mzungu, bila kupata mzungu siwezi fanikiwa kwa maisha yangu. Na hii sio kwa mwanamke peke yake, hata kwa wanaume pia imekaa sasa. Kwa mwanaume mzima unamwona anafanya vituko vya maajabu maajabu ili ende zake beach, ili mradi afanye nini? Apate mwanamke wa kizungu. Na huyu mwanamke wa kizungu, my friend, haimaanishi ni msichana ambaye labda ati ni msichana mrembo wa kizungu. No, hata kama ni kinyanya, they don't care. Hao tatizo lao kubwa ni bora wampate tu yule mtu ili afanye nini? Amkatie pesa kila mwisho wa mwezi. Sijui ni uvivu ama sijui ni mtu kutotaka kujituma ama ni mtu, I don't understand for real. Na mwanamke naye pia yuko radhi apate hata kama ni kibabu, she doesn't care, yuko radhi kabisa apate. Tuongeeni tu kweli, let's be real, let's be real. Kati ya mapenzi ya mzungu na Mwafrika ambao wamepatana baharini, huwa hakuna mapenzi ya ukweli. There's no true love there. The really thing ni kwamba huyu Mwafrika ni pesa anataka kule mzungu. Mwisho wa siku maskini ni maradhi anaenda anayapokea. Mzungu utafanya naye mapenzi leo na mpira, kesho na mpira, kwa sababu anakupa pesa nzuri. Atakwambia hata ukipata mara, atakwambia hata mimi kweli, yes, I'm positive. Anaweza kwambia mimi niko mgonjwa, yes, lakini mwisho wa siku hata nikikupa maradhi, pesa niko nazo, utatibiwa, shida iko wapi? Na kwa sababu mwanamke anataka zile pesa na akijua akienda hata zipata zile pesa, basi maskini yakubali. Watu wangapi ambao tumewaona wakienda zao airport, wakienda sherekea manjonjo kabisa, furaha kabisa, wakipokea wazungu wao ambao ni vinyanya na vizee, wakivipokea ili mradi, kwa sababu do you think there's true love there? They just want to show off that they love them in real sense, but really, yani ile ukweli kabisa ni kwamba it's money what they want from the... Ngoja niwape story ambayo utacheka. There's a time mimi nilikuja nikamwambia one of my sister ambaye yuko uzunguni, nilikuja nikamwambia, "Sister, nimekaa sana Uarabuni na natamani sana kusafiri zangu uzunguni, please, kama itawezekana nipe form ama nipe ile njia ambazo zinaweza zikanifanya mimi nikasafiri uzunguni nikajafanya kazi, bora tu iwe si kazi ambayo si ya halali, iwe kazi halali ambayo nitafanya kazi nipate pesa zangu mwenyewe." Akanambia ni ngumu kwa sasa, na especially kutumia agent kwenda uzunguni ni ngumu, lakini there's a way ambayo naweza nikakupa, ukikubali unaweza ukaitumia hiyo. Nikamwambia fine, hebu niambie kama nione kama itakubali. Akanambia there's a way that you can fake marriage na mwanamke, that is first way, unaweza fake marriage akakutumia visa ukaenda kule, mkaenda mkaishi, baada ya certain period contract, yani mwachane, alafu ile marriage yote utajichanganya juu kwa juu. That is one. Second, akanambia kuna venye sasa family inaweza ikakuita kule ili wewe ukakae na mnyanya, yani mimi sahii KG niende zangu either let's say like niende zangu uzunguni, niende nikapewe mnyanya niishi na yeye, ili yule mnyanya aregister kwamba mimi ni mme wake, ndio asichukuliwe akapelekwa kule ambako wazee wanapelekwa, because there's that tendency ya kwamba kuna wazee ikifika age fulani ya 70 plus I think, wazungu wanachukuliwa wanaenda kwa pamoja ili washughulikiwe, lakini kama mzungu amewekwa kwamba ako na mme wake yamshughulikia, huwa hachukuliwi kupelekwa kule, na kwa sababu labda bwanake amefariki ama bwanake amepelekwa tayari kule, yuko peke yake, wale watoto wanatafuta kijana tu ambaye anatoka Afrika mwenye miaka ya makamu miaka 30 kuendelea pale, wamchukue wamregister kwamba yeye ni mume wa yule mwanamke pale, basi apewe amshughulikie, na maskini atakuwa yapewa chake chake, lakini unaanza kujiuliza yale ndo maisha. Na unajua kuna maradhi ambayo automatically huwa anayapata, na akipata yale maradhi, there are some common communicable diseases ambazo zinapitia tu kwa upepo tu, yani hata kwa utaingiliana na yeye na ukapata yale maradhi ambayo yatakufanya wewe uishi maisha ambayo hayana furaha. Kiukweli sio watu wote ambao wako na raha huku nje ambao tunaona wanaishi na wazungu wana raha ya ukweli ukweli wakiwa na ule mzungu pale ndani. No, ni pesa wanataka tu. So what I need to advise this lady from Mtwapa ambaye anajiita Nandi, aombe Mwenyezi Mungu mwanzo, aombe Mwenyezi Mungu ampe hekma na aombe Mwenyezi Mungu aweze kumpa ile nuru ya macho ili aweze kuona kwa uhakika vile ambavyo maisha yanampeleka, ili aweze kurudi zake nyumbani apate matibabu ambayo anastahili, na Kama kuna endapo, kwa sababu kuna watu ambao wamejitolea kumsaidia mpaka kumjengea, nafikiri ni wakati mzuri yeye akubali, kwa sababu nimeona mpaka kuna video nyingine ameonyesha kwamba yule mzungu amempa mpaka title deed za mashamba, lakini mwisho wa siku maisha yako ama ule your health, yani uzima wako ni muhimu sana kuliko hizo pesa ambazo zitafuta Nandy, kwa sababu mwisho wa siku you can just imagine yake unafariki. Let's imagine that umepoteza maisha yako ama umepata ule maradhi ambayo yule mzungu amekukataa, kwa sababu mzungu usipompa service utakunambia ataendelea kukaa na wewe. There's a time utafika labda hata kupanua hiyo mapaja yenyewe hivi umpe service hiyo mzungu itakushinda. I don't know, nimeona msichana mpaka ameweka manywele huku. I don't know kama ni rules ama ni maagano ambayo amepewa na yule mzungu, ameambiwa asinyoe. Maybe yule mzungu yafurahia kusikia vile wazungu wana vitu vingine vya maajabu maajabu sana. So itafika time utashinda kumpa service hiyo mzungu. Unafikiria mzungu ataishi na wewe? Atakwambia upotee pale, atakwambia zile mali ambazo nimekupa, zile pesa ambazo nimekupa, endo ukajipange nazo, kwa sababu amejua wazi kabisa mzungu kuna mwenye atasense, anajua huyu enda mwisho mwisho hata nisaidia tena, ataachana na wewe. Once akiachana na wewe, unaanza kujiuliza utaanzia wapi, na ukienda kule, si unaona kama utakuwa burden sana kwa mzigo kwa mama yako, kwa wale watoto pia. Sasa hivi venye una uwezo mpaka kuingia kwenye TikTok live, una uwezo wa kuongea na watu, una uwezo wa kupata mafans ambao wanaweza kusaidia. Take that advantage, take that advantage, enda zako nyumbani. Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa sababu utakuwa umechukua rule, yani utakuwa umechukua uamuzi wa hali ya juu sana, kwa sababu it's late already at the moment. Sasa ikakuadvise ati usafiri wa Arabuni na usafiri nje ya nchi kutafuta kazi, kwa sababu automatically ukienda kwa medical utapatikana hauko fit. Yes, kama uko na TB, kifua kikuu, hauwezi ukasafiri nchi za Arabuni, so utapatikana hauko fit, na once ukipatikana hauko fit, it means you cannot travel to that country. So wewe ni lazima ukae tu hapo hapo Kenya na usubiri tu Mwenyezi Mungu akupe uponyaji tu ili uweze kupigania maisha ya watoto wako na maisha yako wewe mwenyewe. That's what I can say. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.